Na mimi nazungumza nikiwa hapa stesheni na nimezikamatilia fedha za Kitanzania ambazo zinatumiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mama aliweza kuwapa goli la mama kwa vilabu vyote na Young Africans wakavuna milioni 85, vivyo hivyo wapo wanayanga ambao wamefurahi kwa bao 6 ambazo zimefungwa katika mchezo wao wa marejeano, wao wakiwa nyumbani katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Fedha hii imetokana na kauli ya mzee Chembela kuwa kuna fedha hutumwa na hazifiki. Sasa hawa wameniambia kutoka USA niwape shilingi 10,000 10,000 ya kahawa wakiwa hapa stesheni. Mzee Chembela, kamata ya kwako hii 10,000 kutoka USA, ya kwako hii hapa Nasoro pamoja na Dosa, kwako Salumu.
Mashallah. United States of America.
Hizi bana United States of America, wadau wamesema kwamba hizo mnywe kahawa na upoze yale machungu ya kutokupokea chochote kitu ambapo kinatumwa na hakifiki stesheni.
United States of America.
Kwanza umejisikiaje, uhali gani?
Nasema mimi nimejisikia furaha sana na tunataka watu wa aina hii, na pesa zisiwe zinapitia kwenye mikono ya wapenzi wa Yanga, zipitie kwa waandishi wa habari na wao ndo watuletee sisi hapa nyinyi. Zikipitia kwenye mikono mingine hatupati hizi, nawaambieni, zikipitia kwenye mikono mingine hizi hatupati. Umeona, zifikie kwenye mikono yenu ili tuzipate. Tiketi zimefikia kwenye mikono ya watu tumezipata, na leo pesa hizi zimefika kwenye mikono ya watu tumezipata. Na jambo haliwezi kuwa jambo bila kutoa shutuma. Mimi nimetoa shutuma, ndio maana akaona kumbe zile tunatoa mikononi hazifiki, basi ngoja tumtumie huyu mwandishi habari. Nashukuru sana, alhamdulillah, huko United States of America. Mungu akujalie uingize dola tofauti na hizo ulizotoa inshallah.
Magazina rangi hizi.
Red card awamu hiyo, red card.
Kadi hiyo. Ametumia rangi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwafurahisha wanayanga.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa unavyoniona, mimi ni mpenzi wa Dar es Salaam Young Africa. Yaani kilio sio damu, kilio. Lakini mimi sichukii rangi nyekundu.
Unaipenda hiyo noti hiyo.
Mimi nachukia nembo iliyoandikwa Simba Sports Club au wekundu wa Msimbazi. Hilo mimi ndo nalichukia. Hata bibi yako nimemwambia, nguo nyekundu ya aina yoyote mke wangu hapa weka.
Vaa.
Lakini ukijaribu kuleta nembo ya Simba humu ndani, kama kanga nitaichoma moto, kama mfuko nitauchana chana.
Ni kosa.
Umeona humu inatumika Dar es Salaam Young Africa Company Limited Family. Umeona hiyo?
Ya kwako Nasoro unaiweka mfukoni ndugu yangu. Uhali gani? Umeamka buheri?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemesha mpaka leo tumefika. Kwanza tumshukuru huyu mpenzi wa Yanga aliyokuwa Amerika. Sisi tunashukuru alichotoa, Mwenyezi Mungu atakuja kumlipa. Sisi tumekipata, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kazi zake ziende salama, atukumbuke tena.
E bana, Dosa Muhammad, uhali gani?
Njema, namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tarehe 23 mwezi wa 9, nchi iko safi kabisa, nchi ina amani, nchi haina maandamano, nchi iko amani. Ndugu zangu Jafe, mzigo ulonikabidhi nimeupata. Unatoka nchi gani huu?
Maandishi matatu tu.
Maandishi matatu, USA.
USA.
Ni jambo la kumpongeza sana huyu binadamu, Mwenyezi Mungu amweke, Mwenyezi Mungu amuongezee sana. Asubuhi na mapema nimekamata noti ya shilingi 10,000. Na nafikiri ndio noti yenye hadhi nchini Tanzania.
Nchini Tanzania. Hiyo ndo kubwa ya mwisho.
Hii ndio kubwa.
Kubwa ya mwisho.
Hakuna nyingine zaidi ya hii.
Zikiongezeka zikawa nyingi ni idadi tu, lakini kubwa ya mwisho ni hiyo.
Lakini na rangi nyekundu sasa. Bana, nimshukuru na nimpongeze sana. Na sisi kama wana station, wana Yanga, tunamuombea baraka, tunamuombea umri, tunamuombea na mafanikio katika kazi yake. Hii ndiyo tafsiri halisi ya wananchi. Wananchi hawajai kuwa na roho mbaya. Mtu yoyote ambaye ana ushabiki na timu hawezi akawa na roho mbaya. Na ndio maana unaona noti inatoka USA inakuja Tanzania kwa baraka zao. Sisi tumezipokea vizuri, hatuna jambo dogo.
E bana, pesa imefika. Dosa na Soro Chembela pamoja na Salumu wamefurahi. Narudi kwako mzee Chembela, natamani kusikia kutoka kwake Dosa. Tuziangazie zile 90 za pale visiwani Zanzibar. Lipi ambalo lilikufurahisha zaidi? Weka mbali zile bao 6 lakini mbili alizofunga Stefan Kiazizi.
Mbili zimenifurahisha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Mara kwa mara nawaambia watazamaji, wasikilizaji, wadau wa mpira, kila mchezaji anatamani, kila mchezaji anapaswa kuwa kama Clatous Chota Chama. Kuna wachezaji wanaimbwa, tunafahamu uwezo wao, tukatai, lakini role model wa mpira kwenye nchi, role model wa mpira kwenye ile bara la Afrika ni Mwamba Clatous Chota Chama.
Uzoefu, exposure, quality yake imefanya namna alivyomfanya goalkeeper. Nilimsikia mtangazaji Baraka Mpenja wakati anazungumza na mchezaji. I say, wakati naangalia hapa palikuwa na mtani wangu. Mtani wangu alitamani kuzimia. Sasa tunauomba uongozi wa Yanga uende ukamwambie Baraka Mpenja ikiwapendeza mechi zetu asitangaze yeye.
Kwa nini?
Anatoa sifa mpaka wapinzani wanaumia. Anasema kuna sifa hazistahiki kupewa wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo sisi kama wana Yanga, sisi kama mashabiki, tunauomba uongozi wa Yanga uende wapeleke salamu Baraka Mpenja. Ikimpendeza asitangaze mechi zetu. Sifa na maarifa na uweledi wa Baraka Mpenja inawaumiza watani zetu. Sifa na maarifa ya Baraka Mpenja inawaumiza wakati Chama anafunga, mtangazaji anasema kama chapati kama kwenye kikaango alivyompindua namna hiyo.
Unageuzwa
She, hakuna mchezaji yoyote kwenye hili bara la Afrika anaweza akafanya kama alivyofanya Clatous Chota Chama.
bara la Afrika.
Kwenye hili bara la Afrika hakuna uongo. Huo ndio ukweli. Mchezaji pekee aliyebaki kwenye mafanikio ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni Clatous Chota Chama. Ndio maana tunasema hawa wote kina Pacome, kina Aziz Ki, wote wanatakiwa wajifunze, wote wanatakiwa wawe kama Clatous Chota Chama wakiwa katika dimba la 18.
Mzee Chembela, umemsikia kijana wako namna ambavyo ametamba kwamba watu wanatakiwa kujifunza kwa Clatous Chota Chama yule mzee.
Nimemsikia huyo. Unajua kuna duniani hapa kuna kitu mtu akikifanya kama wewe hujafurahi basi wewe roho yako mbaya tu. Lakini lile goli la kwanza Chama alitutendea haki kutuonyesha kwamba mimi nimekuja hapa kufanya kazi, na wale jamaa walioniacha walioshindwa kunienzi wanalia kwa sababu mambo yale kama Chama mechi ya jana kama Chama angekuwepo wale walikuwa wanakufa hata saba wale.
Mlifurahi. Yaani mechi ya jana angekuwepo Simba
Chama Simba wanakufa wale hata saba.
Al Ahli Tripoli.
Kwa sababu pasi za mwisho yule ndio mtaalamu. Jana si unaona wale walikuwa washakufa.
Lakini pale si wanaua na huwa anatimiza majukumu yake.
Ndio nisikize kwanza nikwambie, nisikize nikwambie. Angalia mechi zilizopita, angalia na mechi ya jana, wakati mechi Chama akicheza na wakati jana kacheza Usia au si nani. Umeona hiyo? Wale jamaa kipindi cha pili walikuwa washakufa. Wale ilikuwa wafungwe jana hata goli 7. Nani anatoa pasi za mwisho?
Wao wanakuambia kwamba nyie CBE mlikuwa mnatakiwa mwafunge idadi ya mabao makubwa zaidi 18 kuendelea, si idadi ya mabao ambayo mlipata. Wewe unaona wao walipaswa kufunga idadi kubwa. Hapa tumuelewe nani ambaye yupo sahihi.
Sisi tumewafunga mangapi wale? 1 kwao, 6 kwetu.
Saba jumla.
Mangapi madogo? Wiki hiyo. Hiyo blaza wiki. Au hii wiki na siku ngapi?
Siku saba tu.
Sasa jana si ndio mwisho wa wiki? Unamfungaje mtu 8? Siku gani inaingia 8?
Siku mpya hiyo.
Siku mpya hiyo imezaliwa hiyo. 7 ni siku 7 za wiki.
Eh bana Salum, uko vizuri kaka?
Yeah. 100 chini ya 100 sasa.
Umefurahi?
Yaani zaidi ya kufurahi. Jafet, unajua yule Chama mimi nilikuwa najaribu kuangalia jina gani la kumpa.
Zaidi ya kufurahi eh. Unatafuta jina la kumpa.
Lakini nimelala usiku, baada ya kuamka nimepata jina lake.
Umeoteshwa, umeota.
Nimeoteshwa.
Lipi hilo?
Anaitwa Sterling. Anaitwa nani?
Sasa Sterling kwa maana lile kama movie, si ndio?
Anaitwa Sterling. Wewe unamjua Sterling? Yeah.
Afu yule
Yaani wakati unaangalia movie, unaweza jamaa.
sasa movie yenyewe la Kihindi, si ndio?
Yaani movie yoyote na Sterling. Movie yoyote na Sterling.
Kajua movie la Kihindi hilo, Sterling anapaa alafu anashuka yani.
Maneno mengi kuzungumzwa ni kuvunjia heshima Yanga. Ni kumvunjia heshima Clatous Chota Chama Sterling. Umeelewa?
The Triple C.
Yaani ni kuvunja heshima.
Mwambo wa Lusaka.
Huwezi kujilinganisha na yule mtu. Vilio kila siku vitakuja na vitaisha, lakini sio kwa Chota.
Mwamba.
Ni mtu wa pekee, ni unique yule mtu, ni unique. Lile goli ambalo linafungwa na Chama aka Sterling ni goli ambalo linakwenda
Linakwenda wapi sasa hilo goli?
safi kabisa. Yaani kuna viwango vya ubora vya yani linakaa juu, yani huwezi kulielezea ile goli.
Unakosa hata namna ya kuzungumza.
Umeona? Ndio maana hata ndugu zetu hao wanajitahidi sana kujipamba pamba. Yanga hii tunazungumza, Yanga sio ya promo. Yanga tayari imeshajibrand. Yanga ina jina lake, Yanga ina watu wake. Yoyote anayekuja kucheza Yanga, tulishakwambia tayari watu wamempoint. Anakuja kuifanyia nini Yanga? Sio Yanga ikamfanyia nini. Yeye anafanya nini Yanga? Viwango vilivyoonyeshwa na Yanga, uwezo wa Yanga, hakuna mchezaji yoyote katika Afrika hii. Ndio timu ya pekee tumekwambia katika mashindano haya Ya klabu bingwa. Sio akina mama kata vitunguu barabarani. Maana sasa hivi wanaweka refu sasa mashindano ya kafu, yote ni ya kafu. Wakati mwanzo Yanga anacheza kafu, walikuwa hawajui ya kafu. Yalikuwa shirikisho, kombe la kina mama, kombe la Ruza, majina yote walitoa hapo. Lakini leo hii wanadiriki kusema mashindano yale ni nani? Ni ya kafu. Sasa katika kafu wana vitu hivi viwili. Wana klabu bingwa, wana shirikisho. Huyo anasema kafu yuko uani ya Katanyanya. Wanaume wako juu ya klabu bingwa. Ni hatari mno.
Mambo ni mazito.
Mambo ni hatari mno Joseph.
Agu, tuelekeze kamera kule.
Na mimi nakwambia yani sama namba hela.
Twende.
Sama no. Namba hela kwanza. Sasa yetu hela kwanza.
Wewe unayo ya kwako?
Hela Jafet. Na kwa nioje. Huyu bwana kutoka United States of America.
America.
Huyu jamaa Mungu niseme ampe nini. Lakini yeye ingekuwa na chata ya Simba hapa, mimi ningemrudishia.
Ila kwa sababu ina tembo.
Ina tembo. Tembo ni mnyama mmoja mkubwa katika Afrika, katika bongo yetu hapa, Afrika yetu hapa.
Kwa hiyo ukubwa wa tembo ndio ukubwa.
Ndio kubwa hela hii. Na thamani ya bwana alitoa hela hii.
Nikajua ndio ukubwa wa Yanga, kumbe ndio ukubwa wa Yanga.
Ndio kubwa wa Yanga.
Basi umeacha hilo kulisema.
Ah, naliachaje yeye tena nani?
Mimi nikajua hiyo kulingana kwamba tembo ndio.
Yaani yeye kubwa, tembo mkubwa, Yanga kubwa, aliyetoa bwana, Mungu ambariki huko alipo.
Kwako mzee Chembela, umekuwa ukikitaka kipaza. Niambie lipi ambalo unataka kuzungumza.
Mimi nasema hivi, maisha yote kwenye kijiji anakuwa mzee, na anapokuwa mzee lazima awe na busara. Anapokula lazima vitu vingine awe anaficha. Umeona? Kwa hiyo mimi katika hii pesa hii nataka kutoa 5,000 hapa nimpe mwenyekiti wa baraza hili ili awape kahawa watu wa Simba wote.
Unawanunulia kahawa.
Asipewe hata mtu mmoja wa Yanga. 5,000 hiyo wanywe kahawa watu wa Simba wote, kwa sababu mimi wote hawa wanangu.
Mpaka ishe.
Sasa siwezi kuwakataa. Mimi nimepata gunia 3 za mchele, nikaambia kwamba wale si watanunua wenyewe bwana.
Unataka ule peke yako?
Hapana. Hii natoa 5,000 na 5,000 nabaki nayo mimi, ili nampa mwenyekiti, namkabidhi mwenyekiti, naenda kumkabidhi yule.
Unataka umkabidhi mwenyekiti sasa hivi? Ngoja tutalifanya hilo zoezi la kumkabidhi.
Umeona hiyo? Apewe watu wa Simba wanywe kahawa, wajue kwamba kuna mwanachama mmoja yuko United States of America.
5,000.
Wao walipotiketi hapa.
Umeona hiyo?
Sasa kwa sababu wewe umetaka kutoa hiyo shilingi 5,000, itatoka hiyo 10,000 yako, acha ibaki kama ilivyo.
Mashallah, mashallah.
Hiyo 5,000 ya kahawa tutampa mwenyekiti.
Asante sana, asante sana.
Ili watu wanywe. Kwako Nasoro. Kwako Nasoro, turudi kwako. Salum, tutarudi taratibu. Nasoro, yule Boka sasa hivi wanamuita bodaboda, sio tena Boka. Hem, niambie kwa namna ambavyo unamtazama mchezaji, mwendelezo wa kile anachokifanya uwanjani na namna anavyotimiza majukumu yake.
Kwanza sisi tunafurahi Mwenyezi Mungu, kabla sijaja huko kwenda kucheza group stage tena kwa mara ya pili mfululizo klabu bingwa. Na pili, kuna historia Yanga wameitengeneza siku ile. Sio unakaa kaa tu watu wanakuja wanalopoka lopoka tu wanashindwa kuzungumza. Kwa sasa hivi duniani namba tatu bora Laza Kiboka.
Bana we, namba 3 bora
Laza Kiboka duniani kwa sasa.
duniani. Sasa hiyo ichukulie kwako Young Africans, namba 3 bora ni
Laza Kiboka duniani kwa sababu siongei hivi hivi. Nitafutie namba 3 duniani ndani ya dakika 90 kapiga cross 17 kama utampata Jafeti.
hivi. Hizi takwimu mnazitoa wapi wana Yanga?
Si macho anaona? Mimi nadhani ilikuwa uwanjani. Waliokuwa kwenye TV wameona vizuri zaidi. Ndani ya dakika 90 Shadrack Kiboka amepiga cross 17 duniani sasa hivi hakuna.
Sasa na magoli yale.
17.
Kamwaga maji mara 17. Nitafutie kama kuna namba 3 hiyo duniani, sio Afrika, duniani.
Unajisikia ufahari kiasi gani kuwa na mchezaji ambaye hivi sasa amempita Mbwana Ali Samatta kwa idadi ya magoli ambayo ameyafunga kwa ushiriki wake wa michuano ya CAF? Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Na ndio maana nimekuambia nimekuja huko, nimekuambia Yanga siku ile kaenda kuweka rekodi nyingi. Chama kaweka rekodi yake, kafikisha goli 21. Sawa? Anakuwa mfungaji wa muda wote Afrika, mtu wa 5. Na watu anaoshindana nao waliobaki mbele wote sasa hivi wanauza matikiti.
Kivipi?
Mputu anauza matikiti, wote washastafu, kabaki Chama ndo anaendelea. Kwa hiyo naona kabisa Clatous Chama anaenda kuchukua nafasi ya kwanza. Ya pili, rekodi aliyoweka katika timu zote za Afrika. Hakuna timu iliyowafunga wa Ethiopia mara mbili goli 6-6, Yanga peke yake. Mwaka 98 Yanga anampiga Asante George goli 6 uwanja wa Uhuru.
Mwaka 2024 Yanga anakwenda anampiga yule benki ile, sawa, goli 6 ndani ya Afrika hii hakuna. Ndio maana nakwambia Yanga wameenda kuweka historia yao.
Historia kubwa.
Historia kubwa ndani ya Afrika hii haipo, na ndiyo timu iliyoenda hatua ya makundi kwa goli 17. Hakuna yoyote.
Eh bana Salumu, turudi kwako.
Naam. Naam.
Mchezaji Stefan Kiazizi katoka benchi na kaenda kufanya majukumu ambayo aliagizwa.
Ndio.
What a comment kwa Stefan Kiazizi?
Kwanza nikwambia Ziki ni mtu kama nilivyokuambia,
Pamba alimfunga mtu 12 katika historia ya mpira.
Unapozungumzia Ziki unazungumzia ubora wa Yanga. Na utaona Aziz amefunga magoli mawili, alifunga magoli mawili. Sio yule ambaye anashangilia kwa mbwembwe. Uliona kwamba yeye ni mwendelezo wa kufunga. Umeelewa? Kwa hiyo hatukuwa sababu yoyote kushangilia magoli ya Azizi, si kupanda kwenye meza. Jana kuna watu kushinda mechi ya jana, kuqualify makundi, wamevunja meza.
Wamevunja meza.
Kisugu aliruka mpaka kavunja meza. Ni nyumbani kwake. Alafu leo anakuambia ashangilie vitu vya kawaida. Yanga hashangilie kwa group stage.
Mzee Chembela, watani zako pia wamecheza na wao wamefuzu kupita hatua ya makundi kwa upande wa shirikisho barani Afrika. Uliwatazamaje? Uliwatazama vipi wapinzani wa Simba Sports Al Ahli Tripoli ambao walikuja Tanzania wakiwa wamejizatiti kukabiliana na Simba Sports, lakini haijafua dafu katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi nashukuru kwa kuniuliza swali hilo. Mimi nilishaongea toka mwanzo kwamba Simba hii ya sasa hivi itakuja kusumbua. Na narudia tena kuongea, Simba ile itasumbua. Umeona? Kwa sababu spidi yao na utafutaji wao wa mpira, umeona, haujabadilika, ni ule ule nilioongea mimi. Bado umaliziaji tu, umaliziaji bado sana. Umeona? Kwa sababu hamna watu wenye akili pale mbele wakaizungumza wakafanya kitu kama yule alifunga goli la tatu. Yule kichwa chake kinafanya kazi.
Edu Balua
Alikuwa anakwenda na watu watatu. Mmoja yuko kulia, mmoja yuko kushoto, mmoja yuko kulia. Yeye yuko katikati. Akasema hapa mimi nikitoa mpira kwa mtu yoyote hapa lazima atakuwa offside. Hawa tutakuwa tuwamalizi. Ngoja niende mimi mwenyewe. Kaenda mwenyewe hatua mbili kashuti goli. Sasa ile akili ndio inayotakiwa ile. Brother Jafet, akili kama ile ndio inatakiwa. Wao watakuja kusumbua, lakini bado hawajafikia kipimo chao.
Bado
Mimi nataka niwaangalie tarehe 19.
Oktoba.
Wakikutana na
Wanaume wa Tanzania na Afrika.
Kwenye kilicho bora zaidi.
Wanaume wa Tanzania na Afrika.
au Young Africans.
Ndio maana yake bana. Wewe ukikataa umekataa tu. Kwa sababu kukataliwa alikataliwa Mtume bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akahama kwao akaenda nchi nyingine. Umeona hiyo? Sasa kukataliwa Yanga hapa ni jambo la kawaida. Lakini brother, Afrika Yanga wanaiogopa. Mimi nakwambia kweli, hizo timu zilizoingia Afrika wanaiogopa, wanasema ukienda kucheza na Yanga uwe makini. Kwa sababu kuna watu, wewe angalia kile kikosi alichopanga, watu wote walipiga kelele, Gamondi bwana, Gamondi bwana, Gamondi bwana, lakini umeona wanavyofanya kazi. Watu wanasema oh, Aucho hayupo. Pale kuna mtoto wa Kiruguru. Dimba lile kali control kweli kweli lile.
Kudes.
Ndio Mkude.
Mkude Simba.
Mkude. Mkude yuko sawa. Wale Simba tu wakasema oh, kaisha mpira wake kaisha. Mkude yuko sawa, amefika kwa watu wanaocheza mpira na yeye sasa hivi anacheza mpira.
Nana kosaji yale.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri sana. Umeona? Simona kazimudu dakika 90.
Eh bana, nirudi kwako kabla sijamalizia kwa Nasoro. Kibu Dennis alisikika sikika kwenye tetesi tetesi zile kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Pengine labda moja ya sababu ya Young Africans kumtaka mchezaji huyo ni kile alichokionyesha katika mchezo wa jana.
Kumtaka Kibu.
Dennis Prosper.
Kumtaka Kibu. Nana wewe ulipata habari wapi Yanga anamtaka Kibu?
Kibu Dennis nilizipata kutoka kwa Insta live ya Ali Kamwe.
Basi alikulisha matango poli.
Sasa aliwalisha wengi na wewe ukiwemo.
Ndio wanasema je, na ndio mama kaingia cha. Mimi nilikuwa najua hatuna adhia sisi. Umeelewa? Kikubwa tu Jafet ni kwa kitu kimoja kwamba tuwapongeze Simba wameweza kuqualify kwenye makundi. Naona ndio jambo kubwa zaidi ambalo tunahitaji Tanzania kwanza, you know? Isipokuwa tu wao waboreshe kikosi chao, na nimemuona najua alikuwa bwana Mpenda ni Elia Mpanzu, unaona kama kweli watamchukua wakaboresha kikosi chao. Lakini bado huwezi compete na Yanga. Ninachoweza kuambia Yanga ipo klabu bingwa, kuna mahadhi ya klabu bingwa na mahadhi ya shirikisho. Unapozungumzia mpira klabu bingwa leo kuna watu wameza vichwa. Hawa walio drop leo kwenda kucheza shirikisho hiyo sio kwamba walipenda. Kuna watu wanapanda. Usifikike kila siku utabaki juu.
Kuna watu wanakuja. Aidha utabaki pale utakuta watu wanakushusha au wewe utaporomoka kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo tuseme tu hawa wote ambao wanacheza shirikisho wame drop, wameshuka kiwango, na ndio maana waliopanda sasa lazima wazungumzie klabu bingwa baada ya kupanda. Waliopanda juu kuna klabu bingwa, nimekwambia.
La Mpanzu limekuuma Nasoro. Tugeuzie kamera kwa Nasoro. La Mpanzu limekuuma Nasoro. Kwa nini hasa unahisi limekuuma la Elie Mpanzu?
Mimi la Mpanzu halijaweza kuniuma.
Maana ametaja huyu Sulaika.
Mimi la Mpanzu haliwezi kuniuma kwa sababu mimi nishazoea kuona watu.
Unamtamani mchezaji huyo?
Siwezi kumtamani.
Elie Mpanzu.
Sisi hatuwezi kumtamani mchezaji.
Wanamuita Machachari.
Sisi hatuwezi kumtamani. Ila na sisi hatudanganywagi.
Kwenye lipi?
Sasa unaambia Mpanzu, unanitajia Mpanzu kaja usajili gani? Usajili umefungwa. Watu wanacheza ligi. Unanitajia Mpanzu wewe?
Kwani wamesema wameshamsajili?
Wewe ndio unaambia Mpanzu.
Mimi nimekwambia limetajwa jina la Mpanzu, umekunja sura.
Wenyewe wanasema hadi msemaji wao nimemsikiza ndio anachoongea, ila kudanganywa wamezoea. Hata Manzoki alikuja tuliambia kasajiliwa. Kwa hiyo tunaniambia Mpanzu.
Kwa una mashaka?
Sina mashaka, ndio kawaida yao.
Kwamba alikuja kama mgeni rasmi.
Ndio kawaida yao. Ndio kawaida yao kushikiwa akili. Si ushaelewa? Sasa Yanga mambo kama huwezi kukutana nayo. Akaja mchezaji eti kwa ajili ya kupiga kura au kaja mchezaji kuja kushangilia. Yanga hiyo haipo.
Hilo halipo kabisa.
Yanga hiyo halipo. Sasa tudanganywe hivyo.
Kwa heshima yako mzee Chembela, wewe ndio unatufungia kipindi. Lipi unalo la kuambia wananchi? Lipi unalo la kuambia wanasimba, wadau wa michezo ambao furaha yao kubwa sasa hivi ni kuwa hatua ya makundi shirikisho pamoja na klabu bingwa Afrika?
Mimi ninachozungumza, nilizungumza toka mwanzo kwamba Simba kwenye makundi ataingia, lakini kwenye robo haendi, na akienda nimekwambia uje kuchukua red card kama hii. Unakumbuka?
Simba akienda robo finali.
Unakumbuka kwanza nilikwambia?
Nakumbuka.
Akienda robo finali, njoo asubuhi asubuhi mapema hapa.
Na unarudia tena leo.
Njoo chukua red card.
Asubuhi na mapema.
Njoo chukua, hata kama hujaniona nipigie simu, labda bibi yako anaweza kanizuia nikakutumia hivyo hivyo.
Red card.
Red card hapo ukaja ukaionyesha hapa, jamani.
Yaani hapo unamaanisha kwamba
Ametoa. Pale ndio mwisho wake.
Wao wanakuambia wameshasafisha njia hapa, wameshasafisha njia.
Braza, pale nakwambia ndio mwisho wake. Kwani si kawaida yao? Kwani si waliwesha moto wapi South Africa? Walisema sisi tunakwenda. Waliwesha moto South Africa. Kwa hiyo mimi ninachosema nashukuru, lakini wakae wajitahidi wa nini wale forward wao wakae sawa ili wapate kuchukua ile hela ya mama, kwa sababu mama kafungua benki kwa ajili ya wanawe. Sasa isiwe kwamba kaka mkubwa tu ndo anachukua hela nyingi, kaka mdogo anachukua hela ndogo. Hapana, wana Simba wakae fresh na Mungu atawajalia. Muona mwakani, labda mwakani wataleta ushindani kwenye ligi.
Mimi nikushukuru sana.
Jafet, kabla hujamshukuru Mzee Chembela, nataka nitoe ujumbe mmoja.
Malizia.
Kila atakayecheza na Yanga msimu huu au misimu ya karibuni atakuwa mbovu. Kila atakayekutana na Yanga msimu huu atakuwa mbovu, kwa sababu hakuna atakayetoka salama, na maneno haya ya ubovu hayatokwisha leo. Na mtu wa mwisho kudhihirisha Yanga chana timu mbovu ni tarehe 19 Oktoba. Kaa utaona wanaume na wavulana.
Hiyo dabi?
Ndio tuzungumzia hiyo.
Hiyo dabi?
Yanga tena wa Somali wabovu. Kati ya jana tuna watu gani? Wabovu. Sisi tunapiga. Wakitupiga wabovu ingekuwaje? Ingekuwa tumepigwa na bovu. Tumewapiga wabovu, tunachowaambia wasubiri. Kila anacheza na Yanga msimu atakuwa mbovu. Na mtu wa mwisho kuwa mbovu katika Yanga tarehe 19 Oktoba.
Mimi nikushukuru sana.
Hii message peleke waambie.
Umeenjoy, umefurahi. Nenda kanywe supu wewe.
Ngoja
Nini?
Unajua bila? Huwezi kuenjoy bila?
Bila nini sasa?
Bila?
Bila nini?
Bila GSM.
GSM water.
BSM. Kaka kwanza kata kiu kwanza.
Kiingereza basi na wewe kidogo siku moja moja. Wewe DJ gani hata Kiingereza wewe?
Huyu mwamba akiondoka huyu ndio Yanga imekwisha.
GSM water.
Lakini kama yupo huyu, nisikilize.
Wakina Manju waliondoka, watu wakaja.
Huyu, huyu,
Sikiliza babu.
Wakina Manju waliondoka nini wewe?
huyu, nasema hivi, huyu.
Alivyoondoka Yanga simeiva.
Nasema hivi, huyu akiondoka ndio hao wengine labda wanapata nafasi, labda. Sio wanapata nafasi, labda wanapata nafasi, lakini sio kwa Yanga hii ya bwana.
Bakuli litakuja. Tuweke nukta mzee wangu, niseme tu kila la heri na niwatakie siku
Namalizia.
Kila la heri, huyu anaongea ovyo.
njema.